Ametoa wito kwa serikali za kaunti kuimarisha juhudi za kukusanya ushuru kama njia mojawapo ya kupata mapato ya kukimu shughuli za maendeleo katika kaunti. Njuki ameyasema hayo alipokuwa akitoa hotuba katika kaunti, akisema kuwa ukusanyaji wa mapato katika kipindi alichohudumu umeimarika kutoka milioni 79 hadi milioni 250 na analenga zaidi milioni 350 mwisho wa mwaka huu. Aidha, Gavana Njuki amesema kuwa ameweka mikakati ya kuimarisha hali ya afya katika hospitali kwa kiwango cha tatu na nne ili kupunguza msongamano unaoshuhudiwa mara kwa mara katika hospitali kwenye kaunti ya Tharaka Nithi.
We have seen remarkable growth in revenue, also own source revenue, from 79 million 6 years ago. We are now at almost 300 million, and we expect this financial year, our target is 350. We have seen significant growth, and this is amazing growth, bearing in mind and considering that we have not increased any levies in this county. We have not taxed the Mama Mboga more, we have not taxed the people more. What has happened is that we have increased the efficiency in collection by automating revenue collection and also ensuring that we have better supervision by having surveillance using digital technology, having CCTV or cameras in every access point, and of course, close supervision by our teams. At a time like now when the country is going through an economic hardship, sometimes disbursement gets late like now, and when we have facility improvement fund, money that is generated in the hospitals, it is taken back and used in the same hospitals. We are able to have
Kwenye taarifa.